Yo, what's popping on? It's your boy The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Ebana, get you know kwamba Baba Levo ameweza kutusanua kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza akumiliki simu aina ya iPhone 14 au iPhone 14 kwa wale ambao watakuwa hawaelewi vizuri. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka video fupi hivi ikimuonyesha nini kidesign fulani kama anaturingishia fulani hivi na kuisindikiza na caption inayosema iPhone 14, Mtanzania wa kwanza kumiliki iPhone 14. Sasa watu kama kawaida yao wakashuka kwenye comment pale, na mtu ambaye wa kwanza kumuona amekuja kucomment pale alikuwa ni Idris Sultan. Tunafahamu Idris Sultan ni mtu fulani hivi wa utani utani sana. Mshikaji akasogea pale chini akamwambia, natamani sana kukuona ukiwa umeshikilia unasema hayo maneno, sura yako huku ukiangalia setting mpaka kipengele cha iPhone 14. Alafu akamalizia kwa emoji za kuchekesha kidesign fulani hivi kama alikuwa anamtania mjamaa. So Baba Levo naye akaja akamtag pale akamuuliza una beti shilingi ngapi, kwamba Baba Levo ana uhakika na kitu ambacho amekiongea, na kama ni kweli yeye ndo Mtanzania wa kwanza tupende kumpa mashavu yake na kumpongeza. Ila sasa mimi nikasema nisikuache hivi hivi, pengine labda hiyo iPhone 14 wewe ukawa hauijui au hujaisikia. Vitu ambavyo ni vya kipekee kwenye hii simu ya iPhone 14 ambao ni toleo jipya la mwaka 2022 lililotoka mwezi huu Septemba. Unaambiwa kwamba simu hiyo ina uwezo wa kutambua mtu kama amepata ajali. So kama mtu amepata ajali na nini haiko sawa, ina programu ambazo zinaweza zikakupa taarifa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye iPhone 14 ya 2022, iPhone 14 pamoja na Pro Max, hii simu ina uwezo wa mawasiliano ya satellite. Kwenye hichi kipengele cha uwezo wa mawasiliano wa satellite, kwa mujibu wa simu hiyo, basi unaambiwa kama utakuwa umekaa sehemu ambayo kidesign fulani hivi network hakuna, let me say labda uko porini au labda uko sehemu ambayo minara ya mitandao kuipata inakuwa ni ngumu, so simu hii itakuwezesha kutuma message, na unaambiwa message fupi zaidi inatumia muda wa sekunde 15. So can you imagine iPhone ni unyama gani ambao amewaletea. Lakini kuna kipengele cha picha, simu hii ya iPhone 14 na iPhone 14 Pro Max unaambiwa imefungwa sensa za kamera ambazo zina uwezo wa kuchukua picha kwa megapixel 48, tofauti na iPhone 6s mpaka iPhone 13 zote zilikuwa zinatumia megapixel 12. So utaangalia kidesign fulani vya iPhone kama kwenye huu unyama wa iPhone 14 ameimprove ile kinoma noma. So ni unyama mwingi, japokuwa comment zimekuwa nyingi kwa wadau wakisema kwamba hii simu mbona kama haijatofautiana sana na iPhone 13 na nini, lakini ndo hivyo maisha yanaenda, na Baba Levo ndo kama alivyotuambia yeye ndo Mtanzania wa kwanza kumiliki. So kama nawe utakuwa hauna itabidi ununue, ila kwangu mimi nasubiria labda mpaka iPhone 15 huko 2020. Sasa hivi waniache kwanza jamani, naendelee kupambana na maisha. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Kama huja subscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sababu utakuwa unapitwa na taarifa mbalimbali na mwendelezo wa matukio ambayo yanakuwa yanapatikana kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia kama unahitaji kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikiwa namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unaweza ukatupata kama QTV Tanzania. Till next time, bye bye.
Wakati nyie mnawaza mtapataje 14 14 on my hand babake na Levo Mwambwamwe. Endeleeni kutafuta hivyo hivyo, endeleeni kutafuta hivyo hivyo. Mwambwamwe 14 on my hand.